Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana kunako Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha JAHARA sehemu ya pili, ambako tunakwenda kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hapa nyumbani Tanzania. Lakini kubwa zaidi leo hii tunaye mgeni ambaye ni Lin Esau, msemaji wa kikosi cha Pan African ambacho kinashiriki mashindano ya Championship kunako kuwania kupanda kwenye mashindano ya ligi kuu NBC Tanzania Bara. Tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo mwenendo wa klabu hiyo, lakini pia ingizo la benchi jipya la ufundi, je, lina tija gani? Lakini pia tutakuja kuangazia malengo kwa ujumla kwa klabu nzima ya Pan African, lakini pia safari yao kuelekea kwenye mashindano ya ligi kuu NBC Tanzania Bara. Karibu sana mtazamaji, tuzungumze kwa pamoja. Kama ambavyo nimekujuza, niko na Lin Esau ambaye tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hali nzima ya kikosi cha Pan African, lakini pia tutadokezea kidogo kuelekea kwenye mchezo wao unaokuja, wamejiandaaje kwenda kuwakabili wapinzani wao. Lin, karibu sana.
Asante. Habari za kwenu?
Bana, salama sana, karibu sana Mlimani TV, na hapa ndipo tunazungumza kunako JAHARA sehemu ya pili, mambo ya kimichezo.
Shukrani, asante.
Bana, sawa, moja kwa moja tuanze kuangazia kuhusiana na kikosi cha Pan African. Kuna wale ambao wanatutazama lakini pia pengine wako na maswali mengi sana kuhusiana na safari yenu. Kuna wakati mlishiriki ligi kuu lakini ni muda mrefu sasa.
Ni muda mrefu.
Yeah.
Ni miaka mingi sana kweli tulishiriki ligi kuu na tulifanikiwa kutoa ubingwa. Lakini hata kipindi hicho mwenyewe nilikuwa bado sijazaliwa. Nilikuwa bado mdogo sana. Kwa hiyo tunatamani Pani yetu irejee pale ambapo ilikuwa. Kuna kipindi pia tulitoa timu ya taifa, tulitoa wachezaji wengi sana na ndo sifa kubwa ambayo tulijivunia kwa kipindi kile. Lakini mambo hayakuwa mazuri hapa katikati, tumedrop, lakini hayo ni mambo ya kawaida kwenye mpira.
Yeah.
Kupanda na kushuka kupo, hata kwenye maisha ya kawaida ya binadamu mtu anapanda na kushuka.
Mpaka sasa mechi 8 mmeshinda mechi moja tu, lakini draw 3, lakini pia mkipoteza mechi 4. Pengine tathmini yenu mpaka hivi sasa, mkamuondosha mwalimu mkamleta mwalimu mwingine. Hebu tuanze kwa mwalimu Idi Cheche, anaizungumziaje Pan African mpaka sasa?
Kwanza mpaka kufika hapo kukubali kufanya kazi na sisi ilikuwa ni hatua kubwa niseme. Alafu pia alishawahi kuchezea kwetu pale Pan African kama beki, alicheza lakini akasema hatamani kuiona Pan African ya msimu uliopita ambayo ilicheza playoff ya kushuka, ya kunusurika kushuka. Hakutamani, akasema anatamani achukue, tumpe kikosi akinoe kwa ajili ya msimu huu. Lakini haikuwa hivyo, bahati mbaya, sijui niseme ni bahati nzuri, tukawa na kocha mwingine, tulimchukua tu bei mbaya ambaye tulikuwa naye hata kwenye playoff ile ambayo tulicheza Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo tulimwamini, tukasema ngoja tumpe kikosi kwa msimu huu aendelee nacho. Lakini matarajio hayakuwa vile ambavyo tuli expect kile kitu kitatokea. Kwa hiyo all in all tulikuwa na mechi 6, pointi 3. Hayakuwa matokeo mazuri kwa upande wetu, kwa sababu tulitegemea katika mechi 6 angalau tuwe na pointi kama 18 hivi, lakini haikuwa vile.
Ndio.
Kwa hiyo tukaamua tu, unajua kuna kipindi inafika hata kama mtu ndo ulikuwa unampenda inabidi tu muache aende alafu udili na mambo mengine. Kwa hiyo tulimwacha akaenda, tukasema tunahitaji kubadilisha benchi la ufundi. Kweli tumebadilisha na mabadiliko yanaonekana, na Cheche kama anasema anatamani kuifanya Pan African iwe ile ya wakati ule ambayo ilicheza ligi kuu, ambayo ilitoa ubingwa, ambayo ilitoa wachezaji wengi wa
Na ikatoa wachezaji wengi wa timu ya taifa.
timu ya taifa. Kwa hiyo anatamani sana kile kitu kijirudie, na ndio maana sasa hivi anapambana sana, anawa-inspire vijana, anawapa morali kubwa. Ndio maana unaona katika mchezo wa kwanza baada ya kutua tu tukapata ushindi wa magoli 3.
Bana, sawa mtazamaji wa Mlimani TV, kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba nipo na Lin Esau ambaye yeye ni msemaji wa kikosi cha Pan African kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Tunazungumza naye kuhusiana na namna ambavyo tathmini ya kikosi chao, lakini pia tunatamani kufahamu kuhusiana na malengo ya timu kwa ujumla. Mmeshaleta benchi jipya la ufundi, lakini kila timu huwa ina malengo yake kabla ya kuanza kwa msimu.
Kwenu nyinyi malengo yenu ni yapi?
Kwanza kabisa malengo yetu ni kupanda ligi kuu, either direct au kwa playoff. Unajua watu sasa hivi wanaozungumza kwamba sisi ni kweli hatupo kwenye nafasi nzuri ukiangalia. Lakini ukiangalia pia hata aliyeko juu anaweza akashuka muda wowote.
Fountain Gate.
Fountain Gate muda wowote. Na tutaanza nayo weekend hii nadhani. Kichapo cha kwanza ajiandae nacho. Kwa hiyo kama ulivyoona Mbuni aliongoza ligi kwa michezo kama minne mitano hivi.
Michezo 7.
Ilikuwa 7 eh? 7 kaongoza kawa pale juu. Lakini sasa hivi yuko wapi? Kila timu inakuwa ina malengo yake. Kwa hiyo sisi tuna malengo ya kupanda ligi kuu. Hata huyu Copco ambaye yuko chini mwenye pointi 1 ana uwezo wa kupanda juu na kupanda ligi kuu. Kwa hiyo bado ni mapema, ndo kwanza mechi ya 9 sasa hivi. Kwa hiyo tuna expect kutokana na benchi jipya la ufundi tunaweza tuka qualify kwenda ligi kuu.
Sawa.
Either kwa playoff pia inawezekana.
Sawa, unazungumza kusema kufuzu kwenda kwenye mashindano ya ligi kuu NBC Tanzania Bara, lakini tumeona kwenye sajili mbalimbali ambazo zimefanyika. Kuna timu zimefanya usajili mkubwa sana. Utawazungumza Kitayose, wana wachezaji zaidi ya mataifa matano, maanisha wachezaji wa kigeni. Lakini pia utawazungumza JKT Tanzania, wana wachezaji wao asilimia kubwa ambao walishuka nao. Lakini pia kuna kikosi kama cha Mbeya Kwanza ambacho na chenyewe kina wachezaji wengi ambao wametoka kwenye mashindano ya ligi kuu Tanzania Bara.
Ni kweli. Kuna watu wamesajili majina, hawajasajili wachezaji bora. Mimi na imani kwa timu yetu tuna wachezaji bora, tuna kikosi bora. Labda tu tuseme katika kipindi kilichopita tulikosa matokeo kwa sababu ya benchi la ufundi, labda kukosa ile bahati. Unajua muda mwingine mpira ni bahati. Kwa hiyo nadhani ile bahati ilikosekana.
Motisha.
Kwa hiyo ndo maana tukaamua bwana nyie pumzikeni, tulete watu wengine labda atakuja na idea mpya ambayo ataweza kuisaidia timu. Unajua hata sisi tumesajili wachezaji wazuri ambao wanaendana na daraja ile ambalo tupo. Unaweza ukasajili wachezaji alafu wasikupe kile ambacho wana expect. Mfano mzuri ni Pamba. Pamba wamesajili wachezaji wengi wa ligi kuu. Tena wa Marcel Kaheza alicheza ligi kuu.
Waliowahi kucheza zamani.
Wapo aina ya wachezaji kama hao. Lakini sisemei Pamba vibaya, lakini ni uhalisia ambao upo. Unaweza ukasajili wachezaji wa ligi kuu lakini wasikupe kile ambacho wewe umeexpect. Kina Shiboli wapo pale. Lakini wanaisaidia nini Pamba? Pamba iko nafasi ya ngapi? Kwa nini haipo top 4? Kwa hiyo hiyo ni moja ya mfano ambao nakupa kwamba unaweza ukasajili wachezaji wasikupe kile ambacho unatarajia kutokana na ligi yenyewe.
Sawa, kidogo wewe ni msemaji wa timu ya Championship ambako zamani tulikuwa tunaita daraja la kwanza.
Kila ligi ina wachezaji wake.
Kuna kitu ambacho kinazungumzwa sana, kinasema kwamba ugumu wa ligi daraja la kwanza ni ngumu kuliko ligi kuu NBC Tanzania Bara.
Of course.
Mambo mengi yanazungumzwa kwamba nje ya uwanja kuna vitu ambavyo pengine vinaleta huo ugumu. Hebu tuambie kitu gani ambacho huwa mnakiona huko kwamba hiki kinaleta ugumu, mazingira ya kwenda kucheza inakuwaje?
Kiukweli mimi ninachokiona ambacho kina ugumu ni kweli kuna baadhi ya mechi kuna, siwezi kusema hamna fair play kwa sababu nitakuwa nawakosea bodi ya ligi.
Au hamna fair play?
Lakini in short sisi tuna changamoto moja ya kutokuwa na mdhamini.
Na changamoto.
Hicho tu ndo kikubwa ambacho kinaleta ugumu sana.
Ndio ugumu.
Kwa sababu mara ya mwisho nazungumza na Kasongo aliniambia, CEO wa bodi ya ligi, akaniambia bwana wanashindwa kumshawishi yule mtu ambaye anakuja kuwekeza kwa sababu ligi haionyeshwi tofauti na ligi kuu. Ligi kuu inaonyeshwa, ndio maana watu wanaenda kuwekeza pale. Sasa hivi hata kwenye vilabu kupata mdhamini imekuwa ni ngumu sana. Angalia vilabu vyenye udhamini ni wachache.
Pamba Tipi Lindanda, Kitayose.
Pamba, Kitayose sidhani kama wana mdhamini. Hawana mdhamini nadhani. Na kama sijasahau hawana mdhamini.
Tunaona jezi zao zimeandikwa Kitumbo Security.
Ah, okay. Si ndo bosi wao?
Aha.
Ndo bosi wao. Kwa hiyo nadhani ni logo, bosi ndo kaamua kuidhamini timu.
Kwa hiyo bosi kaamua kuidhamini timu.
Alafu ukiangalia timu ambazo zinafanya vizuri zaidi, ili niliseme tu Ni timu za taasisi. Ukiangalia JKT ni timu ya taasisi.
Ndio.
Sijui Fountain Gate timu ya taasisi. Mbuni wanawadhamini, lakini pia ni timu ya taasisi.
Okay. Au kwa kuwa Mbuni wao wanatoka sehemu ambako wako peke yao kutoka mkoani kwao.
Wako peke yao sawa, lakini pia wanamdhamini, alafu pia ni timu ya taasisi. Kwa hicho nacho kinawabeba. Kuna muda inafika kwenye timu za championship mtu anashindwa kumove kutoka labda nacheza Gairo, nashindwa kutoka hapa on time kwenda kule. Kwa hiyo huwezi kuexpect kupata matokeo mazuri kwa sababu ya changamoto kama hizo. Mtu anatoa hela yake mfukoni, walipe posho, walipe nini, wachezaji, yaani kuna vitu vingi sana ambavyo muda mwingine ni gharama kubwa ambayo inatumika tofauti na kile ambacho unakipata. Huwezi kupata chochote kwa sababu ukiangalia kwa sababu ya udhamini.
Umezungumza vyema kwamba kuhusiana na swala zima la uwekezaji kwenye mashindano ya championship imekuwa ni changamoto, na miongoni pia mwa vilabu ambavyo vimeonekana vikiwa nafanya vizuri ni Fountain Gate ambao mnakwenda kucheza nao mechi inayokuja. Na kidogo, hebu maandalizi yenu mpaka sasa hivi, kuna mchezaji mtamkosa labda sababu zilizopo nje ya uwezo wenu?
Hapana, hakuna mchezaji ambaye tutamkosa. Unajua uzuri wa wachezaji wetu wote wana nidhamu. Hakuna mchezaji ambaye ana kadi tatu za njano ambaye unasema labda tutamkosa.
Majeraha.
Hakuna mchezaji mwenye majeraha. Wachezaji wote wako fiti, wako kwenye morali. Tumesajili wachezaji 30, wote wako mazoezini, wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo unaokuja. Labda tu kikubwa ni tunatarajia kupata ushindi.
Sawa, mnatarajia kupata ushindi, mnakwenda kucheza na Fountain ambaye ndiye anaongoza kwenye ligi hiyo ya championship.
Tunatarajia kupata ushindi.
Pengine nyinyi mnamchukulia kwa namna ipi? Mazingira ya kutengeneza ushindi, mmeanza kutengeneza hamasa kutoka nje ya uwanja kwa mashabiki, lakini pia motisha kwa wachezaji kwamba mkishinda bana kuna kitita.
Motisha sisi tunakuwa nayo kila mechi. Hata mechi tuliofungwa 4 na Mbuni tulikuwa na motisha. Tena motisha kubwa tu. Lakini bahati haikuwa yetu. Huwezi kulaumu sana, lakini unaweza kusema tu ni bahati haikuwa yetu. Lakini all in all, kila mechi sisi kwetu tuna motisha, tunawapa morali wachezaji. Hata kama tukipoteza, tunawapa nusu ya kile ambacho tumekipanga. Lakini hiyo pia inaongeza morali ya mchezaji kwamba kama napata hiki, hata kama tumefungwa napata hiki, hebu ngoja nipambane kwenye mchezo ujao nipate kikubwa zaidi ya hiki, nipate ushindi. Fountain Gate ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, tunawaheshimu, hawajawahi kupoteza, walipoteza mchezo mmoja tu kwenye ligi dhidi ya JKT Tanzania, lakini sisi tunacho focus, tunahitaji kutimiza malengo yetu. Kocha anahitaji kutengeneza CV yake. CV yake ni kubwa, lakini anahitaji kuongezea kwenye kile ambacho anacho. Kwa hiyo tunatarajia kupata ushindi. Mchezo uliopita tulipoteza, bahati haikuwa yetu, naweza kusema hivyo, kwa sababu tulitengeneza nafasi nyingi za wazi, lakini hatukuweza kuzitumia. Lakini hatuwezi kulaumu mchezaji yoyote kutokana na matokeo ambayo tumepata, ila tunaenda kufanya maboresho. Na imani benchi la ufundi limefanya maboresho kwenye kile ambacho wamekiona kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo mechi hii wamenihakikishia tunaenda kupata ushindi wa pili kwenye michuano ya championship kwa msimu huu.
Sawa, ni mengi sana ambayo tunatamani kuzungumza naye, lakini kidogo tuzungumze pia na safari yako. Msemaji kutoka Championship afu pia ni mwanamke. Yaani, hebu tufahamu kwanza umeanza lini kuisemea Fountain Gate, lakini pia changamoto gani unakumbana nazo?
Useme
Pan African.
ni afisa habari pekee wa kike kwenye michuano hii ya championship.
Yeah.
Kwenye ligi niseme, hatuiti michuano. Mimi nimeanza kuisemea Pan African msimu uliopita. Before haikuwa na afisa habari. Kwa hiyo nilizungumza na mabosi wangu, wakaniamini, wakanipa nafasi hiyo. Na pia walishawahi kufanya kazi before, wakaona uwezo wangu ni mkubwa, naweza nikafanya kazi na wao. Ndio maana mpaka leo niko hapa. Lakini before nishawahi kufanya kazi kwenye media. Nilikuwa kwenye gazeti la Champion, nishawahi kufanya kazi Uhuru, Nishawahi kufanya kazi Tanzania Daima
Sawa.
na redio zingine.
Bana, sawa, msimu uliopita ndio umeanza kuwasemea hawa vijana wa Pan African kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Kidogo tufahamu kwamba pia huwa tunaona safari ambayo umekuwa umeianzisha wewe kama mwanamama au mwanadada, umekwenda pale kuanza. Umewahi kufikiria kwamba kuwashawishi viongozi muwe na timu ya Pan African kwa upande wa wanawake?
Mipango yetu tunayo, yaani sio mimi kuwashawishi, lakini hiyo mipango tunayo, tulishaiweka tangu msimu uliopita, lakini nadhani tu ni vitu vidogo vidogo, kwa sababu kuanzisha timu sio kitu kidogo.
Bado havijakamilika.
Kwa sababu bado tuna hii nyingine. Kwa hiyo nadhani mpaka kufikia msimu ujao ni waahidi labda. Mpaka kufikia msimu ujao tutakuwa tushakuwa na tushafikia pazuri, na inawezekana tukawa na timu ya wanawake ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza au ligi kuu ya wanawake kama ikiwezekana.
Mtakuwa mmefikia pazuri. Ligi daraja la kwanza. Sawa, tunaelekea kumalizia malizia. Scouting yenu mnaifanyaje ya wachezaji?
Sisi scouting yetu ni nadhani niseme ni ubora wa wachezaji, kwa maana ya mchezaji ambaye anaonyesha kiwango. Kwa mfano, msimu huu ulikuwa na Ihefu labda. No, msimu uliopita ulikuwa na Ihefu labda. Tumekuona una kiwango kizuri, tunaenda kwenye tuna note, tuna note and then tunaenda kuangalia kwenye kweli ulidaka vizuri kwenye mechi yetu, labda kama ni golikipa.
Mnafanya usajili kwa wachezaji ambao tayari washaonekana. Mnafuatilia.
Kwenye mechi ijayo utadaka vile vile. Kwa hiyo tunafanya scouting yetu hivyo. Kwa sababu ukiangalia timu za Dar es Salaam zipo ngapi? Zipo 4. Kwa hiyo utakuja kucheza na Green, tutakuona. Utacheza na sisi tutakuona. Utacheza na JKT tutakuona.
Tutacheza na Transit.
Utacheza na Trans tutakuona. Kwa hiyo tutakuona and then tutachukua hiyo performance yako, tutakunoti, tutakutafuta, tutafanya mazungumzo, ukikubali tuna sign contract.
Sawa, kila mtu huwa ana malengo yake, lakini pia huwa na watu ambao wanakuwa anatamani awe kama wao. Role model wako ni nani?
Sijawahi kuwa na role model.
Kwa nini?
Sijui kwa nini, lakini sijawahi kutamani kuwa na role model labda kwenye masuala ya media. Sijawahi kuwa.
Sababu ambazo zilikufanya uende Pan African.
Kupata experience nadhani ndo kikubwa.
Unahisi mpaka sasa hivi umepiga hatua kwenye hiyo tasnia ambayo unaifanya?
Nimepiga hatua kubwa sana, watu wamenifahamu kupitia Pan African. Na enjoy kwa sababu napata ushirikiano mkubwa kutoka kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo tunafanya kazi kama nilifikiria labda kwa sababu mimi ni mchanga kwenye hii tasnia, sijawahi kusemea timu yoyote. Sasa nikajua hivi itakuwaje, mbona itakuwa na ugumu sana. Lakini nashukuru nilipofika nimepata ushirikiano mkubwa na nimeenjoy.
Ushirikiano wa kutosha. Sawa. Chochote cha kuwaeleza ama unawaahidi nini mashabiki wa Pan African? Tunafahamu kwamba wako wengi afu wengi wako chini sana.
Wako chini afu ni wazee. Unajua hatuna generation ya vijana ambao wanashabikia timu yetu.
Sasa mbona mimi nashabikia?
Karibu.
Sio karibu, mimi nashabikia.
Nitakuletea na sasa inabidi upate na kadi ya wanachama.
Sawa.
Basi tuna generation fulani ya kipindi cha nyuma kidogo, lakini kama afisa habari ni naunganisha na kuwa daraja kati ya mashabiki, wanachama na pamoja na uongozi.
Na uongozi.
Kwa hiyo project kubwa ambayo tupo nayo ambayo tunaenda kuifanyia kazi sasa hivi ni kufanya ile kushawishi generation hii ambayo ipo sasa hivi tuweze kuwapata waweze kuishabikia timu yao. Unajua ile generation ya wazee ile inapita. Sasa tunakuja kwenye generation mpya. Je, tunafanya nini?
Nyingine.
Sasa tunatakiwa tupate watu ambao wataishabikia timu, watapata kadi za wanachama. Kwa hiyo kwa ajili ya kusupport, yani kuendeleza kile kitu ambacho kipo. Kwa hiyo all in all, ninachoahidi mashabiki wetu, watuvumilie. Tulipitia kipindi cha mpito msimu uliopita, na msimu huu hatujaanza vizuri kama ambavyo tumeexpect, kwa sababu tulifanya usajili mkubwa ambao tulitarajia mpaka dakika hii tuwe katika nafasi 4 za juu.
Ndio.
Lakini hatukuwa vile ambavyo tumeexpect. Mimi nawaomba tu watuvumilie na watuunge mkono. Tumeleta benchi jipya la ufundi.
Mnaamini itafanya vizuri?
Tunaamini itafanya vizuri na waendelee kutusapoti, waje uwanjani. Wanapokuja morali ya wachezaji kidogo inaongezeka. Kwa hiyo tunaomba watusapoti.
Asante sana mtazamaji wa Mlimani TV ambaye ulichagua kuwa nasi kwenye JAHARA sehemu ya pili. Tulikuwa tunaangazia kuhusiana na taarifa za kimichezo. Nilikuwa naye Lini Esau ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Pan African ambayo inashiriki mashindano ya Championship ikiwa imejiandaa vyema kuhakikisha kwamba inapanda kushiriki mashindano ya ligi kuu NBC Tanzania Bara. Mimi naitwa Robert Mihayo, hadi wakati mwingine.